E bwana we, tuliweza kuishi hapa. Bibi ambaye ni Jessica alikuwa akilalamika mno, tena akilalamika zaidi kuhusu lile ambalo limeweza kutokea ofisini, na hapo walikuwa wamekubaliana kwamba lazima watamkomesha tu bibi Ana. Sasa mimi nikukumbushe ku like pamoja na kusubscribe ili uendelee kupush kazi hii kwa watu wengine pia waweze kuipata. Bwana we, tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Ana bwana alikuwa sasa ameweza kupata nafasi kubwa sana kama tulivyoweza kufahamu mwanzoni. Ni kwamba madam ambaye ni Madam Rose alikuwa amempenda sana Ana na akahitaji kuweza kumpa nafasi kubwa ili aweze kuiongoza, na hata sasa pia akaendelea kumwambia kwamba nakuamini. Ana akamwambia hapana bosi, yani usiseme kwamba unaniamini sana. Akamwambia ndio, mimi nakuamini na ninajua utafanya vizuri. Ana akamwambia basi nashukuru sana bosi kwa kuwa umeniamini na unajua kwamba naweza nikafanya vizuri, lakini zaidi ya yote naomba uendelee kunisimamia na kuniongoza katika kazi. Bosi akamwambia usiwaze na kuamini. Akamwambia nashukuru sana bosi kwa kuwa umeniamini. Basi bwana Ana amezidi kupata nafasi kubwa sana katika hii ofisi, kitu ambacho kwa Jessica imekuja kuwa ni kazi kubwa sana au kero katika moyo wake. Sasa hii ni siku nyingine ambapo bibi Ana alikuwa anaendelea na majukumu yake ya kawaida. Kumbuka bibi Jessica ana mpango mkakati kwa ajili ya kuweza kumharibia kazi mwenzake ambaye ni Ana. Baada ya kuwa Ana ameingia ofisini kupeleka document kwa bosi, Jessica alikuja kwa mwendo wa minyato minyato bwana, akaanza kupekua pekua katika kablasha hizo za bibi Ana ili tu achukue kitu ambacho yeye anajua kinaweza kuwa na muhimu kwake ili kuweza kumharibia kazi mwenzie. Bwana wewe, kama unavyojua siku zote wanafiki bwana kila kona wapo. Ni kwamba tu huwezi kuwafahamu, lakini kila siku bwana tunaishi nao. Baada ya kuwa amepekua kwa muda mrefu sana, akashtukia kama vile Ana anakuja, akawa amechukua hizo document chache ambazo alihitaji kwenda kuzipekua na kuziangalia vizuri. Basi akawa amejiseti kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Ana bwana akawa amerudi kutoka ofisini kwa madam na akafika akaendelea kwenye meza yake pasipo kufahamu chochote kile ambacho kimeendelea hapo katika ofisi yake ambayo alikuwa ametoka. Basi bwana Ana akabidi aweze kuendelea na majukumu yake. Siku baadhi zikawa zimepita.
Yake.
Baada ya hapo bwana tunamuona bibi Ana aliendelea na majukumu yake, na leo hapa sasa baada ya kuwa wamehitimisha kazi zao, basi madam akawa amempitia kuelekea nyumbani. Kumbuka wanaishi pamoja. Madam sasa hivi anamfanya kama mwanae. Akamwambia vipi wewe? Akamwambia mimi madam na kazi ambayo niko naimalizia sasa hivi, kwa hiyo mimi nabaki bana. Huyu bibi ambaye ni Jessica akaendelea kubaki ofisini. Sijajua kwa nini leo amebaki ofisini, sio kawaida yake kabisa kubaki hapa ofisini. Sasa leo hapa bibi Ana alipokea simu na mtu aliyempigia alikuwa mfahamu. Lakini ajabu ni kwamba mshikaji aliyepiga simu alikuwa akimsumbua tu, wala alichokuwa anaongea kilikuwa kieleweki. Mara ghafla bibi Jessica akawa amesimama, akaja na document ambazo alizokuwa anahitaji ziweze kusainiwa. Sijajua kwamba usalama wa document hizi bwana inakuwa ni salama sana au kivipi. Akamwambia nahitaji uweze kunisainia hapa, kuna sehemu nataka tuipeleke hii document. Baada ya hapo bwana Jessica sasa aweze kuitazama hiyo document ili aweze kuisaini. Kama unavyoweza kufahamu, huwezi kuanguka saini basi kwa kujua kitu chochote kinachoendelea. Ikabidi kwanza muulize, simu ilikuwa sikioni na kuna dada mwingine hapa akawa ameingia ofisini akamwambia, samahani, kuna document ambazo nahitaji uweze kuzisaini, zimekuja kwa ajili ya oda.
Kwa maana
Ana wakati huo pia kumbuka anapigiwa simu na mshikaji ambaye hamfahamu, ikabidi kwanza aweze kukata. Huyu dada akasema, nina haraka, nahitaji tuweze kusainiwa hizi karatasi. Ana akashangaa, akamwangalia udada, udada anasema kitu gani? Akamwambia, vipi tena? Lakini sasa cha ajabu ni kwamba huyu ambaye ni Jessica naye pia akazidi kusema, naomba bwana unisainie bwana haraka haraka, mimi na haraka, unajua mimi na haraka, nataka niweze kuondoka hapa. Ghafla tena akapigwa simu, yani ni kwamba ni wanamchanganya. Huyu mwingine tena naye akasema, wewe hivi ina maana ufahamu kwamba hizo document zitakazo zisainiwe? Basi Ana kwa sababu pia huyu rafiki yake ambaye ni mfanyakazi mwenzie yuko hapa hapa ofisini, hata kuwa anasema lolote lile kuhusu huyu mgeni ambaye amekuja. Zaidi ya yote tu aliendelea kusema kwamba wewe usaini tu hapo. Basi Ana ikabidi akwambie basi subirini kwanza niweze kuwasainia. Basi ikabidi aweze kuanguka sana, lakini hao walikuwa kibonyezana na kukonyezana taratibu. Ina maana huu ni mchezo pasipokujua bibi Ana bwana akaanguka saini ya kwanza, akaanguka saini ya pili. Bibi Jessica bwana akatabasamu na kuweza kuondoka pasipo pia kuwa na umakini. Akapigiwa tena simu nyingine, huyu dada akasema jamani, hebu fanya haraka, hiyo oda inatakiwa tuikamilishe, inatakiwa uanguke hapo saini kwa ajili ya kupokea hiyo oda. Basi bibi ikabidi aweze kuchukua hiyo karatasi kama malingo hivyo, pasipo kujua kwamba tayari kashaingizwa mkenge bwana. Akaendelea kuangalia namba ambayo inaisumbua ni nani, ikabidi aweze kupiga, lakini zaidi ya yote hakuweza kupata chochote ambacho kinachoeleweka. Akaendelea kuuliza wewe ni nani? Baada ya hapo bwana ikibidi tu akate hiyo simu pasipo kujua kwamba maskini tayari kashaingizwa katika mkenge. Bibi ambaye ni Jessica hapa akaendelea kuzuga, lakini baadaye wakaja kushangaa kwamba bwana tayari wameshaanza kumharibia kazi. Ni kwamba hizo karatasi ambazo wameweza kuzisaini zitaifanya kampuni ingie loss karibia milioni 2, na hapo tayari watafanya yeye aweze kuondoka katika hiyo kazi. Madam akiwa yuko hapa ofisini anaendelea na mambo yake, akawa amepokea simu, akabidi aweze kusikilizia kwanza. Kwanza vipi, kuna shida gani? Kuna taarifa gani? Akapewa sasa hizo taarifa ambazo sasa zimefanya kampuni ingie loss ya milioni 2, na hiyo loss imesababishwa na Ana. Bwana we, Ana baadaye akawa ameitwa ofisini, alichoambiwa kwamba hivi unaweza ukatumia akili zako vizuri. Akamwambia madam akamwambia hapana, hivi ulichokifanya ulijifikiria? Akamwambia madam, mimi wala nilikuwa sijajua. Akamwambia kutoka hapa ofisini bwana. Ni kwamba tayari wameshaweza kufanikiwa sasa kumweza kumharibia kazi. Madam ni kwamba bwana ameweza kumtimulia nje. Akaanza kujiuliza, hivi ina maana huyu binti jamani, wema wote niliomfanyia, nimemkaribisha mpaka nyumbani kwangu, ina maana leo anaweza kafanya kitendo kama hiki? Ana bwana yuko nje huko anajiuliza, hivi imetokeaje hili jambo, limewezekanaje? Bwana wewe, sasa zikapita siku mbili, Ana alivyorudi nyumbani, kumbuka alikuwa anaishi nyumbani kwa Madam Rose, na akakuta tayari nguo zake zote zimeweza kuwekwa nje.
Na shangazi kaja wake ambaye alikuwa amekuja naye bwana, akaanza kulia na kumwomba Mungu. Alilia kwa muda mrefu pasipo msaada wowote ule, maskini binti wa watu. Kama unavyojua bwana, siku zote maisha ni changamoto na maisha siku zote ni mitihani, lazima ukumbane nayo na lazima ukubali kuanza upya ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ilibidi tu aweze kutazama juu ili aone kwamba anaweza kupata msaada wowote kwa Mwenyezi, maana Mungu pekee ndiye ambaye anayejua maumivu yake. Ni kwamba shangazi yake ameweza kudhulumu pesa zote ambazo wazazi wao waliwezaga kuachia, lakini pia kaja kwa huku nako pia akakutana na hizi changamoto nyingine ambazo za kushukiwa na mfanyakazi mwenzie. Sasa afanye nini ndani ya maisha yenyewe hayo? Ikabidi sasa zile pesa ambazo waweza kuwa amezipata hakuzitumia zote, zikaisha zile fedha bwana. Alikuwaga kumbe amemeki zile pesa ambazo alizokuwa analipwa pale ofisini, na kipato ambacho alichokuwa nacho ikabidi aweze kuja kukodisha frame hii hapa, na huyu ndiye dalali ambaye alikuwa anamuelekeza, madam, yani usina wasiwasi. Ikabidi kwanza ufungulie, anaweza akakupangishia choo mwanangu, ukafikiri ni chumba. Basi bwana, ikabidi kwanza aweze kuingia paka ndani, na dalali bwana, kama unavyojua siku zote waga kazi zao sio mbovu bwana, wanataka kuonyesha kila kitu. Baada ya hapo bwana, ikabidi aweze kuanza kazi. Alinunua cherehani na kufungua ofisi ambayo ni ya ushonaji, na huyu ndiye mteja wake ambaye alikuwa ni wa kwanza kabisa siku hii. Na leo bwana, ikabidi aweze kumpima vipimo ambavyo vilivyokuwa vinahitajika. Akamwambia basi madam, tunaweza tukaanza vipimo. Madam basi akamwambia sawa. Ikabidi kwanza amwambie sasa, sikiliza, hebu kwanza geuka niweze kwanza na mgongo. Basi ndiyo kazi ambayo bibi Ana alianza nayo, na ndiyo kazi ambayo sasa itayokuwa inamuingizia kipato katika maisha yake. Ilibidi aweze kuchukua hesabu hapo za huyu madamu katika vipimo vyake vya mwili. Huyu madam bwana alikuwa anahitaji gauni ambalo ataenda kuvaa kwenye siku chache tu zijazo katika harusi ya mdogo wake ambayo inafanyika katika mkoa wa jirani. Basi bwana, bibi ambaye ni Ana ikabidi aweze kukomaa na kuendelea na kazi zake pasipo kuchoka. Yani ni anapiga kazi usiku na mchana ndugu yangu, ili tu yote aweze kupata pesa ya kuweza kujikizi kimaisha na pamoja na kulipia fremu hizi na mambo mengine. Ikabidi kwanza aweze kusimama na kunyosha kwanza kiuno. Kama unavyojua kazi ya cherehani, yani hana tofauti na anayeendesha malori ndugu yangu, ni unakaa hapo unachezesha miguu, yani kama vile unasukuma gia. Ikabidi kwanza aweze kupush kwanza miguu, ana kuweza kufanya kwanza mazoezi, huku miayo ikiendelea kumsumbua. Ni anafanya kazi usiku na mchana. Kumbuka ile gauni anatakiwa likamilishe tu kwa muda mfupi, na hii kozi aliifanyaga kipindi tu alivyomalizaga masomo yake kabla ya kuja mjini. Basi bwana akamekamilisha gauni na lilikuwa limemfiti sana huyu madam, yani yuko bomba vibaya. Basi leo ikabidi aweze kuja kulichukua na kuweza kuli test ili aweze kuona kwamba sasa linaweza likamfaa. Basi madam akamwambia kwa kweli nimependa sana kazi yako. Ikabidi kwanza aweze kuzama kwenye wallet hapo na kutoka na masuala ya maokoto na kumwambia sasa, sikiliza, hii hapo ni hela yako tu ya ziada ambayo ni kama asante. Akamwambia madam nashukuru sana. Akamwambia jamani, sasa ndo mambo gani hayo? Mimi ngoja kwanza nikuache. Madam ikabidi aweze kujikataa na kuingia katika majukumu yake ya kawaida. Basi bwana, sasa siku zikawa zinaendelea kuenda, siku zinaendelea kupita na bibi Ana anaendelea kupambana, yani hakuna kuchoka na maisha kulala chini bwana kwenye mkeka ameshazoea, kwa sababu ndio maisha ya kwao. Kama unavyoweza kukumbuka pale kwa Madam Rose alishindwa kulala kwenye godoro bwana, huwezi amini. Sasa bwana, siku zinavyozidi kwenda ni kwamba Ana anazidi kupata wateja ambao wanazidi kuja kutangaza jina lake katika masuala ya kibiashara. Sasa kila siku ni kwamba anazidi kufanya kazi na anazidi kumeki pesa ambayo inayoweza kumsaidia kupata mtaji zaidi wa kununua vitambaa na vitu vingine kama hivyo unavyofahamu masuala ya cherehani. Alikuwa akimshukuru sana Mungu kwa kile ambacho anachokipata, japokuwa ni kidogo, lakini alikuwa anaridhika nacho bwana. Kama unavyoweza kufahamu kwamba ukishafahamu mapungufu yako, basi lazima uridhike na kile kidogo ulichonacho na uendelee kukimeki. Basi alikuwa akiendelea kumeki tena akimshukuru Mungu zaidi, kwa sababu hiki kipaji bwana cha kushona nguo, yani sio tu ujuzi bali pia na kipaji. Basi bwana, wanakuambia siku zote chula ukimpiga teke basi umemuongezea safari. Yani ni kwamba bibi Ana alivyofungua tu hii ofisi ni kwamba mafanikio ameanza kuyaona kwa kasi, na alichogundua zaidi ni kufanya kazi kwa bidii, na hapa alikuwa tayari kashapata mwanafunzi wa kuweza kumfundisha. Leo hapa kuna ugeni umekuja ofisini kwa Ana. Ni huyu madamu ambaye aliweza kumshoneaga ile gauni la kwanza kabisa ambalo Ana alianza kulishonaga kwa uangalifu mkubwa sana katika ofisi yake. Akamwambia madam karibu. Madam akamwambia jamani, zimekuwa ni siku nyingi hatujaonana. Unajua toka nilivyoondoka. Akamwambia ndio ndio madam, nakusikiliza mama. Akamwambia yani tokea nilivyoenda nilivyovaa ile gauni, nakwambia kwenye ile harusi kule mkoani, nakwambia watu wote walikuwa wananiangalia mimi, yani nakwambia kila mtu alikuwa anataka kuniangalia mimi, yani nilipendeza kwenye ile harusi ninavyokuambia. Ana bwana alikuwa anajisikia faraja sana haya maneno ambayo alikuwa akisikia kutoka kwa huyu mama. Akamwambia yani huwezi amini, yani kazi yako wewe hapo. Kila mtu alikuwa akisifia, akasema kweli. Akamwambia ndio hivyo. Akamwambia madam, kwa kweli nashukuru sana. Akamwambia ndio, yani umefanya kazi moja nzuri mno. Akakabiti na kwenye pembeni kaka anaendelea kutabasamu tu. Basi madam akaendelea kumsifia, akamwambia tena kuna kazi ambazo za mabinti wangu nataka nikuletee. Akamwambia lakini zaidi ya hapo kuna kitu kingine ambacho nataka nifanye. Hivi unaonaje kama endapo ukaongeza mtaji zaidi, ukawa unachukua vitambaa kutoka Nchi za nje vizuri, ukawa unatangaza biashara yako kimitandao, watu wakaiona wataipenda. Akasema kweli inawezekana madam? Akamwambia ndio, yani inawezekana na ukafanya vizuri sana, soko lako likawa kubwa. Akamwambia kwa kweli nitashukuru kama utanisaidia. Akamwambia ila hapo usijali, tutasaidiana tu, hata usijali mwanangu. Basi bwana Ana alizidi hakuwa na wateja wengi ambao waliokuwa wanamsifia na kupenda kazi. Siku zikawa zimeenda na miezi ikapishana juu ya mgongo wa Alice, na siku bwana zinavyozidi kwenda miaka nayo pia inakaribia kusogea. Bwana we, tokea sasa kipindi hicho ni miaka miwili, bibi Ana tayari ameshaweza kufanikiwa. Ni kwamba mafanikio yake yameenda kwa kasi kwa sababu alikuwa anajituma mno, lakini pia kazi zake zilikuwa zina kibali sana mbele za watu. Kama unavyoweza kufahamu bwana, Mungu akishakunyoshea amekunyoshea. Sasa leo Ana akiwa anapita hapa alimwona mwanamke nje ambaye ni ombaomba, akawa kama vile kamfananisha, ikabidi kwanza aweze kusimama. Akawa anajiuliza mbona kama mtu namjua huyu, ikabidi aweze kurudi bwana. Tayari ameshakuwa na mkoko wake bwana, yani bonge la mkoko ambalo analiendesha hapa. Ikabidi kwanza aweze kupiga lifa, ikabidi aweze kwanza kuweza kupaki na kuweza kurudisha kwanza gari lake aweze kupata parking nzuri. Ikabidi kwanza aweze kuweza kusogea ili aweze kumtazama vizuri. Wakati anazidi kuangalia vizuri, akawa anazidi kusema mbona kama vile namjua mtu huyu. Ikabidi kwanza aweze kufungua mlango wa gari mpaka atoke nje. Baada ya kuwa ametoka nje kuja kuangalia Hamadi, kumbe bwana alikuwa ni Madam Rose. Akamuuliza hivi imekuwaje, mbona uko hapa tena Madam Rose? Akumbuka bwana Madam Rose tokea wameweza kuachana miaka miwili sasa. Madam Rose alikuwa analia tu baada ya kumuona Hana. Akamuuliza basi kwanza usijali, hebu ngoja kwanza nikuchukue tuelekee katika gari. Ikabidi kwanza aweze kumchukua hapa Madam Rose, bwana alikuwa analia sana. Hatujajua ni kitu gani ambacho kimemtokea. Baada ya hapo bwana akawa ameenda kwenda nyumbani ambako sasa ni Ana anaishi. Madam Rose akawa anajielezea tu kwamba kiukweli nimefilisika, yani sikutegemea maisha ambayo kiukweli nimeyapata kwa sasa hivi. Ana bwana akawa anajiuliza hivi kwani imekuwaje? Imekuwaje ghafla umefilisika kutoka kuwa bosi na hadi kuwa ombaomba? Akamwambia yani kwanza hapa tulipo nina stroke ya upande mmoja. Kama unavyoweza kufahamu bwana, matajiri waga wakifilisika, yani waga wanapataga stroke ghafla. Bwana anakuja sasa kutupa story ilikuwaje mpaka amekuja kufilisika Madam Rose. Bwana kumbe yule bibi ambaye ni Jessica alikuwa anasikiliza siri zote ambazo zinazoendelea katika ofisi ya Madam Rose. Na hapa Madam Rose alikuwa anaongea ana huyu wakili wake ambaye anasimamia masuala ya fedha, na hapo alikuwa anaongelea masuala nyeti yanayohusu ofisi, na kwa bahati mbaya kumbe Jessica bwana alikuwa akisikiliza. Mimi sijajua huyu Jessica ana roho ya aina gani aisee. Kumbe alikuwa anaiba dokumenti zote pamoja na taarifa za msingi katika ofisi hii, na lengo lake ilikuwa kumfilisi madamu ambaye, na ndio maana katika ofisi hii alikuwa anataka kubaki mwenyewe bwana. Baada ya hapo sasa Madam Rose alivyokuwa ametoka, bibi Jessica akaja katika ofisi hii na kuweza kuchakua chakua kila kitu ambacho kiko anachohisi kwamba kinaweza kumsaidia. Basi bwana Madam Rose anaendelea kutoa story namna ilivyoweza kutokea mpaka leo yuko katika maisha haya magumu ambayo kiukweli yeye mwenyewe hakutegemea katika maisha yake. Basi anaendelea kumwambia kwamba yani kiukweli nimefilisika kila kitu, yani aliyenifilisi kila kitu. Bwana Madam Rose anaendelea kutupa story kwamba ilikuwaje. Kumbe bwana hata ile mipango yote Jessica aliyokuwa akiifanya pale ofisini ya kufanya wizi ilikuwa inaandaliwaga na mpenzi wake ambaye alikuwa ni boyfriend wake. Na hapa sasa alikuwa akitoa maelezo kituo cha polisi baada ya kuwa amepigwa kipigo kizito sana. Akasema kwamba boyfriend wake ambaye aliyekuwa anasuka mipango yote ni kwamba ameweza kutoroka na fedha zote ambazo alizokuwa tayari ameshaweza kumkabidhi, alizokuwa ameziiba katika ofisi ya Madam Rose. Na hapa sasa amebakia mikono mitupu na tayari ameshaweza kuharibu kazi, lakini pia akaweza kuharibu maisha ya Madam Rose na kwamba hana fedha yote. Na huyu afande aliendelea kumuuliza hivi, baada ya kufanya yote sasa kuna kingine ambacho unaweza ukatusaidia, na kwamba kuna msaada wote ambao wangeweza kupata kutoka kwa Jessica. Jessica tayari alikuwa kashaweza kuibiwa fedha na yeye pia. Siku zote bwana anakuambia cha dhuluma huwa hakidumu ndugu yangu. Sasa hiki ndicho ambacho kilichomtokea bibi Jessica, ni kwamba mpenzi wake alimwamini naye pia akamtapeli. Basi bwana bibi baada ya hapo akawa amesikiliza story yote na mkasa jinsi ulivyotokea. Madam Rose akamwambia, yani sina msaada wowote, ulivyonikuta pale ndio maisha yangu naishi. Ni mwaka mmoja sasa naishi maisha ya design hiyo baada ya kuwa nimepata stroke. Akamwambia pole sana madam, yote ambayo umepitia mimi nafikiri ni Mungu tu ameweza kuweza kuachilia ili liweze kutokea. Basi bwana ikabidi waweze kukumbatiana na Ana tokea siku hii ikabidi aweze kuchukua jukumu la kuweza kumlea Madam Rose kama mama yake na kama ndugu yake wa karibu. Kumbuka Madam Rose pia alishawahi kuchukua jukumu la kumlea Ana kama binti yake. Ni kwamba tu baada ya kuwa Ana amesingiziwa ile kesi, Madam Rose kwa sababu tu hakuweza kuelewa kwa kipindi kile alijikuta anamfukuza Ana katika ofisi yake. Madam Rose basi itabidi aweze kulelewa hapa na Ana, yani kama mtoto wake pia. Basi bwana Ana ikabidi aweze kuchukua jukumu hili kuanzia leo. Mimi nikukumbushe tu kwamba endelea kuwa pamoja nasi, endelea kusubscribe pamoja na kulike na kushare video hii. Lakini pia hatuchelewi kukuletea kazi nzuri ambazo zenye kupendeza zaidi. Mimi niseme endelea kuwa pamoja nasi, asante.